Mwenyekiti mpya wa chama cha wafanyakazi wa viwanda na taasisi za fedha TUICO, Paul Sagenze, amewaasa viongozi wenzake kujenga mshikamano na umoja ili waweze kwa pamoja kutatua matatizo yanayokabili wanachama. Bwana Sagenze ametoa rai hiyo mjini Dodoma mara baada ya kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa tano wa TUICO kwa kura 119 kati ya kura 143 zilizopigwa.
Nachowasihi na kuwaomba, tunahitimisha uchaguzi leo. Kwa hiyo wote turudi na kuwa kitu kimoja, tuanze kufanya kujenga TUICO yetu kwa nguvu kabisa. Usiangalie huyu sijui alikuwa hivi, huyu alikuwa vile. Angalia wanachama wanahitaji kitu gani, tuwatendee.
Naye katibu mkuu wa TUICO Boniface Nkakatisi, ambaye amechaguliwa tena na wajumbe wa mkutano huo kuendelea na wadhifa huo, amesema nia ya chama hicho kuanzia mwakani ni kutoa elimu kwa wanachama wake ili waweze kuzijua vyema sheria za kazi.
Januari itabidi tuanze kutoa elimu kwa wenye viti wa kanda na mikoa. Baada ya hapo itafuata kamati za wanawake. Alafu program zingine zitaendelea. Katika mwaka wa kesho na kuendelea, tutaweka bajeti kubwa sana kwa ajili ya elimu.
Mapema mwenyekiti wa zamani wa TUICO Omari Ayubu aliwaaga wajumbe wa mkutano huo baada ya kukiongoza chama hicho kwa muda wa miaka 15.
Bwana Sagenze, katika nyayo ya kwanza ya kuifuata yangu mimi ni kwamba wewe na katibu mkuu muwe kitu kimoja. Kama TUICO mnaikuta hivi mnavyoikuta leo, mpaka uwezo wa wagombea wanaokuja kama hana